Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi naitwa Bakari Chijumba, director wangu ni Mudi TZA. Na leo naomba nikupitishe uweze kuona namna ambavyo mwili wa George Floyd umepewa heshima zake za mwisho kabla ya kwenda kupumzishwa kwenye makazi yake ya milele. Shughuli nzima ya kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa George zimefanyika North Central University, Minneapolis, Marekani, katika eneo ambako George alikuwa akiishi na kufanya shughuli zake. Kwa heshima ya George, chuo kikuu hiki kimetoa nafasi ya chuo chake kutumika kwa ajili ya kufanya shughuli nzima za kuaga mwili wa George. Moja kati ya mambo makubwa ambayo yamejitokeza ni pale ambapo mwili ulikuwa ukiingia katika eneo ambalo limeandaliwa maalum kwa ajili ya kuaga. Watu walionekana wakiwa na mabango makubwa nje katika eneo kubwa ambalo walikuwa wamekaa, na wakaendelea pia na wao kutoa heshima zao, kila mmoja akizungumza neno ambayo inaashiria kuonesha namna ambavyo ameguswa na kifo cha George. Sio kila mmoja alipata nafasi ya kuingia ukumbini. Kwa hiyo watu walikuwa wamejikusanya katika eneo moja la wazi na wakitoa heshima zao za mwisho, kila mmoja akizungumza la kwake. Kikubwa hasa ni kuonesha namna ambavyo ameguswa na kifo cha George. Lakini wakati gari ilobeba jeneza ikiwa inakaribia kuingia katika ukumbi maalum ambao ulikuwa umeandaliwa kwa ajili ya shughuli za George, wanaonekana askari wakiwa wanapiga magoti kama kutoa heshima kwa George. Kitendo hichi cha askari kupiga magoti kimeonekana kufanywa pia hata mitaani wakati wa maandamano. Askari wamekuwa wakipiga magoti na kuonesha namna ambavyo wameguswa na hili ambalo limefanywa na askari wenzao. Miongoni mwa wageni wa heshima katika shughuli hizi ni pamoja na meya wa Minneapolis anaitwa Jacob Frey. Umekuwa ukimsikia huyu kuanzia pale ambapo tukio limejitokeza. Kwa hiyo meya naye ni miongoni mwa waliofika hapa na ameonekana kuguswa sana tangu awali, tangu tukio lilipotokea. Meya alikuwa akitoa matamko ambayo yanaashiria kwamba anaungana na waandamanaji na kuonesha hisia zake za dhati kabisa kwamba hajakubaliana na kitendo ambacho kimefanyika. Na hapa wakati wa shughuli hizi za kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa George, meya ameonekana kusikitishwa mno na ameshindwa kujizuia wakati akiwa kwenye jeneza kutoa heshima kwa George. Amejikuta anapiga magoti, anashindwa kujizuia, anataka kuanguka huku akilia na kuonesha kwamba ameguswa sana na kitu ambacho kimetokea. Wapo mastaa mbalimbali ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria katika shughuli hizi, akiwemo mwigizaji Tiffany Haddish, lakini mchekeshaji Kevin Hart ni miongoni mwa waliofika hapa, lakini rapper Ludacris naye pia ni miongoni mwa ambao wamehudhuria katika shughuli hizi za kuaga mwili wa George. Rais wa North Central University, eneo ambako anaagwa George, ametangaza kwamba kwa heshima ya George na ili aendelee kukumbukwa na kuenziwa, umetengenezwa mfuko maalum ambao utakuwa unasaidia ama unatoa scholarship za watu kusoma katika maeneo mbalimbali duniani. Inaitwa George Floyd Memorial Scholarship. Ni kumbukumbu nzuri kwa kila ambaye atakuwa anaguswa na hili ili endelee kubaki na mfuko huu utakuwa unatumika pia kuwapa na mfuko utakuwa unatumika pia kwa ajili ya scholarship wanafunzi kutokea maeneo mbalimbali waweze kupata scholarship na kupewa ufadhili wa kusoma katika nchi mbalimbali ikiwemo Marekani. Na mfuko tayari umeanzishwa na amesema ya kwamba mpaka sasa wamefanikiwa kukusanya takriban dola za Kimarekani 52,000 kama michango ambayo imetolewa kwa ajili ya mfuko huu ambao utaendelea pia kuchangiwa kadri ambavyo siku zinazidi kwenda, ili bado jina la George liendelee kubaki licha kwamba yeye ametangulia. Na habari nyingine njema ni kwamba Kanye West naye pia ametangazwa wakati wa shughuli ya kwamba amechangia dola za Kimarekani milioni 2 kwa ajili ya kuisaidia familia wakati ambapo kichwa cha familia ya George ameondoka, basi ametoa hizo fedha ili iweze kuwasaidia familia na watoto, mke, kwa ajili ya mambo mawili matatu hapa na pale. Lakini utakumbuka pia bondia Mayweather ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuguswa na hili, na aliahidi ya kwamba atachangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye shughuli za mazishi ya George, na alisema kama ataruhusiwa basi hata shughuli zote za mazishi abakie nazo yeye na atahandle kila kitu, atamalizana nalo. Na by the way, wakati haya yakiendelea, mtoto wa George ameonekana ni mtoto ambaye ameguswa sana na kifo cha baba yake, licha kwamba ni mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 6 tu, lakini anashuhudia kinachoendelea na anaona kabisa anaguswa na kinachofanyika, shughuli zinavyoendelea, na anapata picha kwamba pengine baba yake tayari ameondoka na hataweza tena kumuona tena. Lakini anachokisema ni kwamba baba yake alikuwa anampenda sana na wakati wote alikuwa anatamani kuwa naye karibu, lakini baada ya kuona yote yaliyotokea, amethubutu mtoto kusema kwamba baba yake hakika amebadili dunia, na hakika kiukweli tangu tukio ile George dunia imebadilika na sasa mambo yamekuwa tofauti kabisa. Maandamano yameonekana kushika kasi Marekani na maeneo mengine.
That's right. Daddy changed the world. Wait, we don't.
He did what?
Daddy changed the world.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, director wangu ni Mudi TZA.